Tumekaribisha na tumekaribisha na tumekaribisha Mike Mbuvi Sonko kwa our patron. Thank you.
Asante sana Rift Valley.
Bas, bodaboda power. Tuk tuk oye. Bas, mimi naitwa Korosa Edwin kutoka Kericho County, lakini mimi nasimamia Rift Valley kama Secretary General, Rift Valley Association for Boda Boda. Na niko hapa leo kwa sababu ya jambo muhimu sana ya kuleta patron ambaye atatuendesha kama wanabodaboda na kutupatia mwelekeo ambao tunataka na tunastahili, na pia kureinstall kile kitu tunaitwa heshima ama respect kwa wanabodaboda na kwa wanatuktuk. So kutoka kule Kericho ninakaribisha sana this initiative, na tunasema patron wetu Mr. Sonko, karibu sana, na tunajua na tuko na hakika na tuko na imani na wewe kwamba tutaenda mbali. Asanteni sana, we are in this fully.
Thank you. Tusikie kutoka kule Northeastern.
Boda boda power. Boda boda power. Your Excellency, anaitwa Amiriti Moses kutoka Isiolo na pia representative pale Northeastern. Nimetoka Isiolo, mheshimiwa. Mimi personally huwa naguswa roho kwa yale mambo huwa unafanyia watu wale vulnerable. Kwa hakika si hata East Africa peke yake. Mimi ningeambiwa ni kurank na kurank hata Afrika mzima. Kwa vile umekuwa ukiguza watu wale wako chini. Kwa hakika ni wewe peke yako unajua zile shida tumekuwa tukipitia kama watu wa boda boda. Na sababu umeinteract na sisi kwa muda, kubebwa ama mambo mengine yale umefanya kwa county, I mean kwa Kenya yetu, country yetu, umefanya kitu ya maana. Tunashukuru sana. Vile umekuwa ukishikilia watu pale na mahali tofauti tofauti, tunakuomba utusukume pia. Tumepitia changamoto mingi sana. Sasa hivi tukaja kuamua kueleza yale tunapitia, watu wanaweza lia pale. Tukiongea kama Isiolo pale mahali nimetoka, unapata watu kama sasa hivi vile tukiwa na wewe mambo itanyooka. Asante sana. Na uendelee na huo moyo huo huo. Thank you very much.
Thank you. Tupate Central.
Bodaboda power. Hiyo ndio mlima sasa. Bodaboda tukutuku oya. Oya. Sawa, mimi naitwa Charles Ndegwa. Mimi ni chairman pale Nyeri County ambayo ni Central Region Headquarter, na niko na county sita: Laikipia, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a and Kiambu. Na sisi wakati tulisikia wewe ndiye utakuwa patron, watu walifurahia sana kwa sababu niliwa highlight viongozi wangu na wanangojea utokezee, na ukitokezea anza mlima. Haijateleza? Hapana. It's very intact. So karibu sana Mlima Sonko, na wewe ni wetu. Asante sana.
Asante, asante. Tusikie kutoka upande wa Pwani.
Bodaboda power. Bodaboda power. Mheshimiwa, mimi ni Samuel Ogutu, kwa mwenyekiti wa wanabodaboda kule kaunti ya Pwani pale Mombasa. Naona viongozi wangu ambao wametangulia wameongea karibu mambo yote ambayo tungependa bodaboda aweze kufanyiwa. And we believe and hope that vile tumekujua matendo yako, bodaboda watakuwa na manufaa chungu mzima. Nakuombea Mungu akuongoze, tutembee pamoja, tusonge mbele. God bless you. Thank you.
Thank you. Your Excellency, umesikia ni boda boda and tuk tuk. Sasa naomba nipatie tuk tuk chairman kutoka Kisumu. Sikie sauti ya Kigurumo.
Hamjambo. Wana tuktuk oye. Bodaboda power. Kwa sababu ya wakati, mimi nina furaha mheshimiwa, na ninaona kuteseka kwetu imeisha kuanzia tukisaini hiyo mkataba ya kuwa wewe ndio patron yetu. Tumekuwa tumeteseka. Mimi nimekuunga mkono kwa vitu viwili ama vitatu. Mimi binafsi na watu wangu kule Nyanza tumechoka kunyanyaswa na watu wanaitwa Mogo Credit. Mogo Credit wananipea tuktuk, tuktuk ni 600,000. Nikimaliza kulipa hiyo loan imeingia 1.2. Hiyo ni tuktuk mbili. Tafadhali, tafadhali nimekuomba hiyo mambo, ukiingia kwa hiyo ofisi kuanzia leo shughulikia hiyo. Jambo la pili, tunaendesha tuktuk barabarani, tunaendesha tuktuk ama bodaboda barabarani, hatuna leseni. Wanasiasa wako pale, viongozi wako pale national government, hawajui ya kuwa inafaa tukuwe na leseni ya kuendesha hizi vitu kwa barabara yetu.
Ya tatu, ajali tunapata mingi barabarani. Tafadhali tafuta donors wakuje waweke pale pesa, tuende training tujue ile ajali ikitendeka inafaa tufanye nini na nini. Kuna insurance tunakata kila mara. Hii insurance tukikata, nimegonga mtu, nimegonga gari yako mheshimiwa, hii insurance haitalipa sababu ni ya tuktuk. Tuwe na ile insurance, tukipata ajali inashughulikia. Kama si muda, tafadhalini tuunge Mheshimiwa Mbuvi Sonko, tuendelee na hii safari, hii muungano ya union ikuwa imeshikilia. Spare part yenyewe hapo tumesahau. Spare part ya tuktuk haijawahi pungua tangu kuje Kenya hii, inazidi kupanda juu. Tumechoka na kununua spare part ya Wahindi. Tafadhali tuletee spare part iwe ni yetu, tunainunua kutoka ofisi yetu kwa ile bei ya chini, si ile bei ya mtu kutengeneza kupata faida mingi na sisi tunabaki chini. Asante sana mheshimiwa.
Asante, asante sana. Sasa mheshimiwa, kuna watu hawataongea, lakini nakuomba kama ni chairman wa county, tuko na kutoka Uasin Gishu County, ametoka Eldoret. Inua tu mkono tafadhali. Tuko na ndugu yetu pale kutoka Kajiado County. Tuko na ndugu yetu mwingine hapa kutoka Kajiado County. Tuko na ndugu yetu kutoka Nakuru County ambaye yuko hapo. Alafu huyu umemuona tuko naye kwa ofisi. Tuko na mwingine hapa ametoka county ya Machakos pia, anaitwa ni Makueni, sorry, ni coordinator wa KBA. Naomba tu kwa unyenyekevu tulete Bwana Thomas aje tu akuwe mfupi kwa sababu ya muda. Nimeona nichukue jukumu hili kwa sababu wakili atachukua muda mrefu. Wakili ako na pati yake hapo inakuja. So naomba tu ukuje.
Haya. Haya, bodaboda hoye. Nataka tukule kiapo kwa niaba ya patron wetu ambaye tulifanya kazi sana akiwa gavana kule Nairobi. Mimi kwa majina naitwa Thomas Lesatin, nimetoka kule Samburu, ile kaunti hatuna hapa kwa sababu najua siku hizi tunaongea mambo ya block. Hii watu wa milima wametufundisha mambo ya block. So leo tumeacha watu wa Narok na naona watu wangu wa Kajiado hapa, nimewakilisha pia hiyo county, lakini nimemwambia pia next time patron, mtu wa county ya Narok pia ndio nisirudi kuulizwa kwa maana unity hajakuja hapa. So nataka tukule kiapo, tunasema bodaboda yangu maisha yangu nitailinda, nitaheshimu. Twende, bodaboda yangu maisha yangu nitailinda, nitaheshimu. Twende, bodaboda yangu maisha yangu nitailinda, nitaheshimu. So bwana patron, sisi tumekula kiapo kwamba tutaheshimu kazi yetu na tutakuheshimu pia. Tumekupatia nguvu ya kuongoza hii sekta ya bodaboda. Mimi nataka kuongelelea 5 counties ambayo ziko affected sana, hii counties za wafugaji. Bwana patron, kwa sababu tunajua wewe ni mtu wa huruma. Kule kwetu mahali inaitwa Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana, Samburu na West Pokot tunauana kabisa kwa sababu ya insecurity, na tunataka pia tupiganie kwa sababu kama sisi wasasi, kitu ya kwanza kwanza ni insecurity. Tunaibiana pale, na sisi tunaamini ukiwa patron wetu tunaweza pia kukua peace ambassador, kutumia watu wa bodaboda, wawakilishi wa bodaboda, tuende tulete amani, hiyo watu waache kuibiana ng'ombe, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo inarudisha hiyo counties nyuma kabisa. Hiyo Interior Ministry tuliwaandikia barua mara nyingi sana tuweze kutumia watu wa vijana wa bodaboda kulete peace katika hizo counties, lakini hakuna barua imejibiwa, na tunaomba kwa sasa, kwa sababu tumeweka mbele yetu tuweze kusukuma na wale watu ambaye wako affected pale, widows ambaye wale ambaye walipoteza vijana kwa sababu ya kupigwa risasi. Wewe unaona kila siku kwa TV hiyo insecurity. Kwa hiyo 5 counties ambaye nimetaja, tafadhali tunaomba tusukume pamoja, kwa sababu tunajua wewe hakuna kitu ambaye inakushinda. Ya mwisho, Your Excellency, patron wetu ambaye mtarajiwa, ni kwamba tulikuwa tunaongelea mambo ya motorbike. Mimi kama chairman wa Umbrella Boda Boda Association of Kenya, sisi tunafanya kazi na Cooperative Bank of Kenya. Unajua si rahisi kwenda kufanya kazi kwa bank. Na sasa wakati tulianza kufanya kazi kwa bank, wametufanyia vetting ya kutosha, tunafanya na Cooperative Bank. So tumeanza kupeana pikipiki. Na wale cartels ambayo waliingia hapo, wanaona kile kazi ambayo tunafanya, wanaanza kuharibia vijana wetu ati wasilipe hiyo loan ya bank. Na sisi kama association ndio tumeguarantee, kwa sababu wanataka vijana wetu warudi tu kwa zile ile makampani ambayo wamesema wametoka mahali ambayo hawana utu. Sasa sisi, mimi nauliza nyinyi vijana, si msupport hizi agenda ya sisi wenyewe, tufanye partnership na bank na institutions ambayo zile ambayo tunaweza bargain na cartels tuwapige through our patron.
Mimi najua tulifanya kazi na yeye, na akikuita alikuwa anatuita mpaka saa 6 usiku. Ni mchapa kazi. Sisi tunajua mchapa kazi na anapenda kazi. So Your Excellency, nikienda kukaa kwenda kukaa kama sisi tunakata insurance, hatukuna kitu ambayo inaitwa claims ambayo tunalipwa. So tunaomba kwa sababu wewe unajua unaweza, tunaomba hawa vijana wetu wote uweze kuturejistia company ya insurance so that sisi wenyewe tunajua hiyo company ni ya watu ya bodaboda, si ya magari, si ya nini. Ndio sasa tuweke personal accident cover, tuweke pikipiki zetu hapo na claims ilipwe, kwa sababu hizi zingine ni sarakasi peke yake. Ile tunasemanga ni sarakasi. Hiyo ndio lugha ya vijana. So mimi naenda kukaa kwa hiyo nikisema asanti patron, tuko pamoja na wewe. Ile kitu ambaye Onyango ndugu yangu amesema ni kwamba cartels ambayo wameweka mizizi kwa hiyo Interior Ministry na wakaweka ndani ya National Police Service ya kuintimidate hawa vijana, ati ukitaka kufanya mkutano lazima upitie county commissioner amobilize watu, na ukiletewa mtu ambaye anajiita chairman, mtu ako na tumbo kiasi hii. Kwani kuna mtu unaona hapa akiwa na tumbo? Anaambia county commissioner mobilize watu wakuja ongea na watu. Na ukienda hapo hata vijana nakumbuka kuna wakati mwingine Mheshimiwa Rais Muigai Kenyatta alisema Kisii, hao vijana ni wawapatie kwa through pesa cash ama ni wawekee sacco. Walikataa kwa sababu hawajui hao watu, hawajui hiyo sacco ni gani. Mimi nikienda kukaa sasa ni kusema rafiki yangu hapa wa Machakos, mimi nimependa huyu jamaa kwa sababu ni jamaa kwa honest. Wakati tulianza kupiga cartels, yeye ndio aliniambia, "We Masai, kuja bwana tung'ang'ane na hiyo watu kwa sababu sisi ni wafugaji." Asante bwana. Sasa wakati tulianza hii safari na yeye, nimeshukuru kwa leo kwa sababu tumeanzia kwako. Mimi naomba itembee na itembee na isirudi nyuma. Mimi naomba vijana wetu tafadhali, ndio tu avoid maneno ya kupiga kelele ati umeibiwa, umefanywa nini. To join SACCOS hata ya watu 100, mraise pesa zenyu mjisaidie pale, kwa sababu hapo ndio mnaweza enda mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, tupigie makofi. Sasa mimi nataka niwaulize swali, wale ambao mko hapa bodaboda na tuktuk, mnakubali patron akuwe Mike Mbuvi Sonko ama mnakataa? Mnakubali ama mnakataa? Hebu tuone kwa mikono la ambao wanasema wamekubali, wamekubali. Your Excellency, umeona mwenyewe. Sasa nataka nichukue nafasi hii kwanza niweze kuzungumzia kitu kimoja, alafu nitaweza kumwalika wakili sasa aje atupeleke katika agenda ya signing of the memorandum. Pale kwa memorandum, baada ya kuisign itaweza kuwa shared, kila mtu ajue ni nini kimesainiwa na patron. Kumekuwa na tetesi ya kwamba bodaboda amenunuliwa. Kuna bodaboda amenunuliwa hapa? Kuna bodaboda amelipwa? Sisi tunataka tukue na mtu atakayepatia bodaboda sura, bodaboda na tukutuku sura inayostahili. So leo tumekusanyika hapa sote kwa sababu moja tu ya kuja kuleta bodaboda katika mwavuli mmoja unaoitwa Bodaboda and Tuktuk Transport Cooperative Union of Kenya, na vile vile tuweze kuinstall our patron ambaye atakuwa ni kama CEO wa hiyo union yetu. Ukienda kwenye katiba ama bylaws za union zinaruhusu muwe na CEO. Sasa leo tunataka kukabidhi hilo. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanasema tunafungua association mpya, it's not a new association. Your Excellency, hao wote wametaja wako na vitu zao na zitaendelea. Hiyo KBA, UBA, nini zote zitaendelea kufanya kazi kama ilivyokuwa hapo awali. Hakuna hata moja ambayo tutaweza kuishurutisha iweze kufunga. Vile vile hii union itakuwa spread across the 47 counties. Kwa hivyo kila ambacho tunazungumza hapa kitaweza kushuka katika kila county, kila sub county, kila ward mpaka kwa stage, ili ile sauti ikitoka kwa patron ishuke iende mpaka kwa member aweze kuelewa nini ambacho tunafanya. So with our patron today, we are confident that he will achieve our better financial inclusion, policy recognition. Your Excellency, najua ni vizuri ukisikiza sababu hii inakuhusu. Waambie wakuache. Sasa wajua huyu ni patron wetu. Sasa ukimsumbua sana kidogo na bodaboda unawajua. Lakini hatutafikia hapo. Tulikuwa nasema, Your Excellency, with you as our new patron, we are confident that you will achieve the better financial inclusions, policy recognition, and stronger unity within the transport sector. We urge all boda boda and tuk-tuk operators across Kenya to rally behind the movement that we are now pushing for better working conditions, the structured regulations And create opportunities for all. So wale ambao wamekaa wakisema ni kitu ya watu, hapana, ni kitu ya bodaboda wote na tukutuku Kenya mzima. It is now with my great honor to officially pronounce His Excellency Mike Mbuvi Sonko as the national patron of the Boda Boda and Tuk Tuk Transport Cooperative Union of Kenya. Na Your Excellency, hawezi kuwa patron kama wewe si bodaboda. So tuomba kwa unyenyekevu usonge hapa tukuvishe helmet ya bodaboda. Kwanza ubadilike ukuwe bodaboda rasmi, alafu ndio uweze kutuongoza. Maana huwezi tuongoza kama wewe bado hujakuwa iko vile helmet yetu.
Tena ameweka huko nyuma.
So sasa mnaweza kaa chini kwa sababu ya video hapo nyuma. Tutamvalisha tu His Excellency hapa, alafu nikiendelea kumvalisha helmet, naomba bwana wakili aweze kuja hapa tu guide jinsi ambavyo tutafanya. Mtaruhusiwa baada ya hapa mpige picha the memorandum, zile association ambazo ziko hapa zitaenda na copy nyumbani, muende mshare na members ndio muone. Patron amejicommit kwa mambo 21 katika hiyo nini hapo memorandum. Sisi nasi tumejicommit katika mambo manne. Your Excellency, nakuomba katika siku zako za kwanza 100 kama patron uweze kutusaidia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, uweze kutuletea pamoja viongozi wote wa bodaboda Kenya mzima. Umeona helmet yetu ni mpya, Your Excellency, kwa sababu
Si hata mngeleta bike moja hapa. Hiyo ni rider.
Kuna bike session pale.
Leo bebu na Ken utaendesha bro. Digaga digaga.
mpigieni makofi basi akivalisha. Asante. Sasa amekuwa patron officially, naona amekuwa bodaboda, si bodaboda. Mpigieni makofi huyu Mheshimiwa Sonko, Your Excellency. Asante sana. Utaketi. Nilikuwa nakupatia hoja zetu nne ambazo tunaomba kwa unyenyekevu. Ya kwanza kabisa, sekta ya bodaboda iko na wakora wengi kama ulivyosikia, na sio bodaboda ambao ni wakora, ama nyinyi ndio wakora. Kuna watu wamejiingiza hapa ambao wanafanya uhalifu kutumia pikipiki. Tunaomba uweze kusaidia tupate system ya registration ambayo itaenda across, watu wajiandikishe upya, tujue nani bodaboda na nani ambaye si bodaboda. Ya pili, Excellency, tunaomba tuweze kupeleka kila county, kila county ukutane na bodaboda, bodaboda wakutane na patron wao. Kwa hivyo tukitoka hapo, Excellency, tunaomba tukubaliane lini tunaanza na tunaanzia wapi. At least kila county regardless imetoka wapi, umbali wake, tuende ukutane na bodaboda mashinani, ndio pia nao tusikize kilio chao kule kinasemaje. Jambo la mwisho, tunaomba hapa tuko viongozi kadhaa, tuko na viongozi katika kaunti 47, au viongozi wote pia waweze kukutana haraka iwezekanavyo, nao pia waje wakutane na patron. Kwa hiyo mengi nasema asante sana na tunashukuru kwa wewe kukubali wito wetu.
Makofi ya nguvu jamani. Haya, nitakuwa mfupi wa maneno kama nilivyojieleza, mimi ni wakili Salim Ali Modumbo. Kazi yangu leo ni ya muhimu sana. Si unajua leo tuko hapa kwa sababu gani? Hebu semeni, tuko hapa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nani? Patron. Na patron ni nani? Hapana, patron ni His Excellency Mike Mbuvi Sonko. Makofi jamani. Sasa kuna vipengele vya hii memorandum of understanding ambayo tuna sign leo. Kazi yangu mimi kama wakili ni ku highlight vipengele ambavyo ni vya muhimu. Vingi vimezungumzwa, lakini kuna kimoja ambacho ni cha muhimu, ni lazima nieleze kila mtu akienda kwa county, respective county apeleke ujumbe. Kuna formation ya steering committee. Si unajua union lazima ikuwe na uongozi. So ningependa idhini yenu kuwa to form a steering committee ambayo itashikana na patron wetu ili tumuongoze jinsi ya kuongoza bodaboda. Mnakubaliana nayo? Ombi langu ni kuwa I will propose and you will accept by saying yes the following 6 association heads to be the steering committee under the leadership of our very able patron. So if I mention an association, You vote by saying yes. So we begin. I propose the chair of Umbrella Boda Boda Association of Kenya to be the steering committee. I propose Kenya Boda Boda Association chair to form part of the steering committee. Number 3, I propose the chairperson, Kenya Riders and Owners Boda Boda Sacco, as a member of the steering committee. Number 4, I propose Tuk Tuk Operators Network chairperson to be part of the steering committee. Number 5, I propose the chairperson, United Boda Boda Association of Kenya, to be a part of the steering committee. Number 6, I propose that the Digital Boda Boda Drivers and Deliveries Association of Kenya to be a part of the steering committee. Secondly, I propose to be the chair in interim phase, His Honorable Mr. Kinyua Nehemiah as the chair of the steering committee. And last but not least, I propose, and you second, that His Excellency Mike Mbuvi Sonko to be the national patron of Boda Boda and Tuk Tuk Transport Cooperative Union of Kenya. Sijasikia bado. Sijasikia bado. Thank you very much. So I'll hand over the program to our very able MC. Amkaribishe, atupe ratiba ya venye tutafanya signing of the memorandum. So unaona watu wakipewa cheo lazima kuwe na nini. Sasa tunampa MC atulead na itakuwa salama. Asante.
Thank you so much. Wapi makofi ya wakili jamani? Wakili siko sawa? Hebu tumpigie kofi ingine moja. Thank you so much. Your Excellency, tuko hapa sababu yako. Kwa sababu hao wana bodaboda na tuktuk wameamua ni wewe patron, au sio? Hebu nisikie shangwe ya Songore. Kabla Your Excellency, kabla tuendelee, allow me niite Alan, ananiambia sijui kuna kitu alikuwa amesahau sijui nini. Hebu ongea Alan.
Mtanisamea kidogo. Kama wewe ni state chairman wa bodaboda hapo, kuja haraka. Kama wewe ni state chairman Mutunga, Bahasi, mkuja haraka. Hapa ni speed speed. Kuja Kano haraka haraka. Na Songore wenye wanaendelea vizuri hapa wanaitwa Vihiga. Chairman Vihiga kuja ujoin. Wako mbali, ni wadosi, ni wasongore pia. Governor, Your Excellency, our patron, naomba usimame hapa mbele tafadhali. Watu wa Machakos ni vizuri, unajua mtoto akicheza vyema kwa utuzwa, si ndio? Hautakuwa unapata tuzo kutoka mbali. Hata sisi hapa kwetu nataka tukutuze. Mtoto akicheza poa anatuzwa. Sasa Your Excellency Governor Mike Mbuvi Sonko, si ndio the best in the best over all. Gavana, tunataka tukufanye, wewe ni mtoto wa nyumbani, umetenda mema, sisi tumeona umefanya vizuri kutoka mbali. Hapa nyumbani I want mgeni wetu umkabidhi gavana, tukupe hiyo ni award. Hata sisi tunasema hakuna kama wewe, majirani wanashiba, na ndio unaona mpaka watu wa Vihiga wataanza kushiba. Kwa hivyo sisi tumeanzia nyumbani, ukitoka nje hiyo ni award, nenda na blessings za kutoka Machakos. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you our chairs.
Thank you so much. Wapi makofi jamani? Alan venye amesema, unajua tulisema kana kwamba His Excellency Mike Sonko is a humanitarian personality of East Africa. Ile award ambayo alishinda akapewa kama the best, yani yule mtu ambaye anashughulikia watu kote East Africa, Sonko ndio hiyo amepatiwa hapa. Wapi makofi jamani? Nchi tatu zikaketi, I think hata ni kama tano. Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania, kuna Burundi, kuna Rwanda, zote zikaketi zikasema zinatambua Mike Mbuvi Sonko. Siako sawa? Siako sawa? Hebu nione salamu ya Sonko. Sonko eh? Sonko eh? Sonko ah! Sonko eh? Sonko ah! Nisikie shangwe na tuktuk na boda boda. Your Excellency, allow me now niweze mwalika Bwana Aziz ambaye atatuambia mambo mafupi in 1 minute, then Bwana Aziz utaalika gavana wetu Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko. Karibu sana.
Boda power. Mimi sitaongea sana kwa sababu ya muda, lakini ningependa kumshukuru His Excellency the Governor kwa ile jukumu aliyokubali kuchukua. Viongozi ni wengi, wanasiasa ni wengi, lakini mtu kukubali kuchukua hiyo risk ya bodaboda Kenya nzima ni ngumu.
Sonko is doing it out of humanity. Tumpigie makofi jamani. Na mimi naitwa Aziz na mimi ni CEO wa Asma Guards Limited, ni kampuni ya usalama ambayo iko Kenya, kila kona iko Mombasa, Nairobi, but we are based in Coast. Na tangu hiyo kampuni Sonko ishike mkono ndo kampuni imeenda juu. Sasa hii mimi sasa ni CEO mmoja ambao hatari sana. Kata sio Mike Mbuvi Sonko. Umefahamiana? Na mimi ndo stakeholder wa kwanza ambao sasa na join kwa boda boda kuanzia leo. Patron akiwa na issue yote akinipigia simu bodaboda wa Coast wanataka 1 2 3, mimi niko kule ku make sure kwamba mko salama. Na pia najua kwa vile Sonko ameingia kwa hii timu yetu ya bodaboda, he will bring on more stakeholders ambao watakuwa wanasaidia watu wa bodaboda, na pia tutaorganize na yeye mikutano mingi, tutafute pesa kwa watu wa bodaboda. Sisi tunatambua Sonko ndo Sonko wa masonko wote. So hapo tunajua mfuko wa bodaboda from now onwards itakuwa imejaa.